Kocha mkuu wa Yanga raia Argentina Miguel Gamondi ameanza rasmi kazi baada ya kuagiza uongozi wa timu hiyo kufanya mazungumzo na viongozi wa benchi la ufundi lililomaliza muda wake. Viongozi hao wa benchi la ufundi la Yanga ambao muda wake umemalizika kikosini hapo ni kocha msaidizi Cedric Kaze na kocha wa viungo. Benchi hilo la ufundi lilikuwa chini ya kocha mkuu Nabi ambaye tayari ameondoka baada ya mkataba wake kumalizika. Mmoja wa mabosi wa Yanga alisema kuwa walitarajia kukutana na viongozi wa kamati ya mashindano Cedric Kaze na kocha wa viungo kwa ajili ya mazungumzo ya kuwabakisha. Kikao kilichopangwa kufanyika ofisi za GSM zilizopo Salamanda Posta jijini Dar es Salaam. Bosi huyo alisema kocha huyo mpya ndiye alitoa mapendekezo haya ya kuwabakisha makocha hao baada ya kikao kirefu alichokaa naye uongozi mara baada ya kutangazwa. Aliongeza kuwa baada ya mapendekezo hayo haraka utafanya mazungumzo na makocha hao na akifikia mwafaka basi wataongeza mikataba mwaka mmoja kila mmoja. Gamondi ameuambia uongozi kuwa itamlazimu kubaki na baadhi ya wasaidizi wa kocha Nabi. Baada ya kuambiwa hivyo, uongozi umeanza mazungumzo na makocha wawili. Makocha hao ni Kaze na kocha wa viungo ambao kama mazungumzo atakwenda vizuri basi wataongezwa mikataba. Uongozi unaamini kuwa atafikia mwafaka mzuri, alisema bosi huyo. Meneja wa habari wa Yanga Ally Kamwe hivi karibuni alizungumza hilo kwa kusema, tunasubiri kocha atakayekuja kujua ripoti yake. Kama atakuja na benchi lake jipya basi tutaangalia majukumu mengine ya kuwapa makocha ambao mikataba yao inamalizika. Kama akipendekeza tuendelee nao basi tutaongezea mikataba.